Aliyekuwa wakala wa mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, Boniface Jacob, ama wengi hupenda kumwita Boni Yai, kupitia ukurasa wake wa Twitter amemwandikia ujumbe mzito sana aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ameandika, Freeman Aikaeli Mbowe, kwangu umekuwa sio tu kiongozi wangu wa chama bali ni mwalimu, mwanafalsafa, mkufunzi, mzazi, mlezi na rafiki wa kweli. Wewe ni mfano wa kuigwa. Nashukuru kwa kuniamini na kunipa jukumu la kuwa mwenyekiti wa kampeni zako katika uchaguzi mkuu wa chama Januari 2025. Unajua, umeona, umesikia na umeshuhudia hadi sekunde ya mwisho nilivyosimama na wewe na nilivyojitoa kwa hali na mali kufanya jukumu lile zito lililokuwa mbele yetu, lakini bahati haikuwa upande wetu. Sikuwahi kufikiri au kudhani ipo siku mwalimu wangu wa siasa atanipa mimi mwanafunzi wake kazi ya kusimamia kazi yake ya siasa. Hata hivyo, nachezwa na machale, ninavyokufahamu itakuwa ulikuwa kuna kitu ulitaka nijifunze kwenye majukumu yangu ya kusimamia kampeni zako. Moja ya funzo kubwa na la ajabu nitalikumbuka daima katika uchaguzi huu ni pale uliponieleza na nukuu, watu wako rasmi uliowapa jukumu la kufanya kampeni wasifanye jambo lolote bila idhini yako, na pia katika kila jambo tutakalofanya tusikiumize chama kwa namna yoyote ile au kwa kisingizio chochote kile. Mapenzi yako kwa Chadema na wanachama wa Chadema ndiyo yalinifanya nikubali kubeba jukumu hilo zito. Ulistahili sapoti yangu, hata kama dunia nzima ingekusaliti kisiasa na kukugeuka, bado mimi ningebakia peke yangu kuwa pembeni yako. Ndiyo maana nilipoona kura zetu hazijatosha, sikuhitaji ruhusa yako kusaini fomu ya matokeo kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu ni mshindi. Na nilipokujulisha matokeo ya uchaguzi kuwa wajumbe 482 walihitaji uwe mwenyekiti wao na wajumbe 513 wameamua ukapumzike. Watu wengine uliokuwa nao chumba cha VIP wakiwa wanalia, wewe ulinyanyuka ukanikumbatia, kisha ukachukua simu yako ili kupongeza na kukubali matokeo kupitia ukurasa wako wa X na kuanza kujadili swala la kurudi ukumbini tayari kupokea matokeo rasmi. Hili ni somo kubwa sana kwangu. Wewe utabakia kuwa jenerali wangu wa kweli na kiongozi wangu siku zote. Nitakuwa tayari siku yoyote na mahala popote kutumwa au kupokea majukumu kutoka kwako hata nje ya siasa. Na kutakia maisha mapya nje ya majukumu makubwa ya kisiasa. We protect the purpose and not a person. Boniface Jacob Boni Yai, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani, Thursday Januari 23 mwaka 2025, na alikuwa ameshare hiyo hapo picha ambayo mwenyekiti Freeman Mbowe, aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Freeman Mbowe alikuwa mbele na yeye Boni Yai alikuwa nyuma pamoja na viongozi wengine. Ujumbe ambao umeleta komenti nyingi sana katika ukurasa wa Twitter wa Boni Yai. Moja kati ya wadau wameandika, wakuu, anzisheni chama chenu, hamisheni Chadema. Kama mnakumbuka Mheshimiwa Mbowe alidai kutukanwa hadharani, lakini hakuna hatua zozote na msitegemee hatua zozote zitachukuliwa. Kwa hiyo ili kulinda hadhi na heshima mbele ya jamii ni marafiki zenu, hameni Chadema, ni ushauri. Mtu mwingine ameandika, shida yako ex meya wa ubunge ni moja, uongo. Kwa nini mlidanganya Mbowe kuwa ana kura asilimia 90 kila mikoa na atapata kura 700? It is such a dirty politics so far. Kwa nini hamkumshauri ajiuzuru mapema? Sababu Tundu Lissu alikubalika na malegends wote wa Chadema, Mbowe angefanyeje kazi? Mtu mwingine ameandika Meya X, asante sana kwa kupigania demokrasia na kuilinda. Nimejitofautisha sana na CCM Tanzania. Hatuwadai chochote, mmekipigania chama na kukilinda. Mtu mwingine ameandika, next time ufanye analysis vizuri ya kisiasa katika mafahali wawili. Wewe ni kijana mahiri na msomi kabisa. Hivi kaka Boni, kweli kabisa ulishindwaje kuona kabisa upepo unapovuma kati ya Mbowe na Lissu? Na hisi tamaa kidogo na ushabiki ulichukua. Hii ndo faida ya demokrasia. Mtu mwingine ameandika nice, lakini Boni, hivi wewe ulipenda Chadema au ulimpenda Mbowe alipokuwa mwenyekiti? So kazi za kisiasa ulikuwa unaifanyia Chadema iwe imara au ulikuwa unafanya siasa Chadema ili kumfurahisha Mbowe? But anyway, Bible say Amelaaniwa aliyemtegemea mwanadamu. Mtu mwingine ameandika hapo para ya saba ndio unaonekana una mwili mkubwa, akili kisoda, aka takataka. Hata kama dunia nzima ingekusaliti kisiasa na kukugeuka, bado mimi ningebakia peke yangu kuwa pembeni yako. Yaani Mbowe alivyokuwa radhi icon ya chama azifukuze aendelee na maridhiano ya kipuuzi. Mtu mwingine ameandika twiti zako hizi zinanipa wakati mzuri sana kujua wewe ni mtu wa namna gani. Ni mfia mtu, sio taasisi over. Haustahili kuwa kiongozi wa watu, bali mlinzi wa mtu, bodyguard, mfuasi au chawa. Ehe, mtu mwingine ameandika Boni, umekuwa mtulivu sana, mtu mwema, mkweli na wa haki. Unakipenda chama na viongozi wake, hupendi hila wala siasa za chuki. Hukutaka tufike huku, lakini watu wa mlengo mkali wa kulia hawakuwaza vizuri, waliongozwa kwa mihemko na oyaoya, walidanganya wakaaminika. Mtu mwingine ameandika mwambieni mwenyekiti Lissu aende kwenye lile genge lake la suti ya Watanzania akawaambie watched kuendelea kumtukana Mbowe, vinginevyo na yeye tutamdharau kama ambavyo genge lake linaendelea. So hizo ndizo baadhi ya comment katika ujumbe ambao Boni Yai amemwandikia Mheshimiwa Freeman Mbowe, huku akisifia mazuri yake na vile ambavyo amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yake. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Ni VOT Media, tumechangamka.